Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee na kipengele chetu cha leo katika somo letu hili hili la kuyajua majira na nyakati, lakini leo tutakwenda kuangalia mpango wa Mungu katika majira tuliyo nayo. Tunauangalia mpango wa Mungu, si ni kuyajua majira na nyakati. Lakini je, katika majira haya tuna ishu gani? Tuna ajenda gani katika majira tuliyo nayo? Ya kwamba mpango wa Mungu katika majira haya ni ajenda ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Ni ajenda ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Mpango huu wa kurudi kwa Kristo mara ya pili umezungumzwa sana katika Biblia. Umezungumzwa katika Agano la Kale. Kwenye vitabu vya Agano la Kale inaelezwa kama siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Agano Jipya imeieleza tu kwa uwazi ya kwamba ni kurudi kwa Kristo mara ya pili. Lakini kwa nini kumekuwa na msisitizo huu kwa mbingu kuhusiana na kurudi kwa Kristo mara ya pili? Kwa nini mbingu imelibebea nguvu jambo hili na kulisema kwa msisitizo mkubwa? Kwa sababu limebeba taraja ya kanisa. Limebeba matumaini ya kanisa, ya kwamba haijalishi tunapita wapi, kuna mahali Bwana anatupeleka. Lipo taraja ambalo haliwezi kuondolewa na chochote, na ndiyo maana inatupa kukubali lolote linalotokea kwetu, kwa sababu tunaijua ajenda ya Mungu, tunajua uelekeo wetu, na tunajua ya kwamba Bwana anarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kusingekuwa na jambo hili tungeweza kuwa wanyonge, na yamkini kusingekuwa na sababu ya kumhubiri huyu Kristo. Lakini tunajitia nguvu kwa sababu tunajua kusudi la Mungu na ajenda ya Mungu kwenye kanisa lake. Haleluya. Haleluya. Yapo mambo mengi, ipo mitazamo mingi, na kuna kuzungumzwa kwa namna nyingi sana swala la kurudi kwa Yesu mara ya pili ndani ya kanisa tu. Haleluya. Ya kwamba tunapozungumza swala la kurudi kwa Yesu mara ya pili, tunazungumza habari ya matukio kadhaa ambayo yako pamoja. Kama ambavyo tunazungumza kuzaliwa kwa Yesu. Si tukisikia Kristo anarudi mara ya pili, maana yake nini? Aliwahi kuja mara ya kwanza. Aliwahi kuja mara ya kwanza. Na alipokuja mara ya kwanza, nini kilifanyika kwenye majira haya ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza? Tunakubali sote ya kwamba alizaliwa, si ndio? Ya kwamba alipozaliwa aliishi kama mwanadamu, akakua kwenye familia yake, na baadaye alitoka kwenye familia yake na kuanza kuifanya kazi. Kwa hiyo kwenye kuja mara ya kwanza kuna utendaji kazi na injili aliyoihubiri Kristo, si ndio? Kwenye ujio wake wa mara ya kwanza alipigwa, aliteswa na kufa. Kwenye ujio wa Yesu mara ya kwanza. Tunapozungumza kuja kwa Yesu mara ya kwanza, alifufuka pia. Tukio la kufufuka linawekwa kwenye ujio wa kwanza wa Yesu Kristo duniani. Najaribu kuijenga hii dhana ili tuwe pamoja na tuelewane ya kwamba hata tunapozungumza kuja kwake mara ya pili ni mkusanyiko wa matukio kama ilivyokuwa kuja kwake mara ya kwanza. Haleluya. Ya kwamba tunapozungumza ujio wa Kristo wa mara ya pili, kuna matukio tunayazungumza yatakayotokea katika ujio wake wa mara ya pili, ambayo ndiyo habari ya mjini tunayoizungumza, ndiyo habari mpya tuliyo nayo, ndiyo habari tunayoitangaza kwa nguvu na bidii kubwa na kwa uhakika mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba ujio wake wa mara ya pili unaanza na tukio moja muhimu sana la unyakuo. Haleluya. Kama ambavyo mara ya kwanza ilikuwa ni kuzaliwa, ujio wake mara ya pili linaanza na unyakuo. Na ndiyo taraja yetu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna tukio tunalitarajia, kuna jambo tunalisubiri katika kurudi kwa Kristo mara ya pili, ambayo tukio moja na muhimu na kubwa sana ni tukio la unyakuo. Haleluya. Tukitoka kwenye tukio la unyakuo, yapo matukio kadhaa. Kuna siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni tukio la Mungu kujilipiza kisasi. Tutayazungumza Bwana akitupa nafasi. Tukio la Mungu kujilipiza kisasi kwa wale waliomkataa, kwa wale walioidharau na kuipuuza kazi ya msalaba. Haleluya. Lakini kuna kusimamishwa kwa ufalme wa Mungu duniani, ile miaka 1000 inayotajwa kwenye Biblia. Haleluya. Haleluya. Lakini yapo matukio ya kufanywa upya kila kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya wateule wake. Na ndani ya mambo haya kuna tukio la hukumu ya watakatifu, ambayo ni kulipwa, kupewa taji kwa kila mtendaji, kwa kila kazi iliyofanywa, ambapo kazi zote zitapimwa. Kama ni ya nyasi itateketea, na kama ni ya dhahabu katika ule moto itazidi kung'ara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninatamani sana leo nizungumze kwa habari ya kitu ambacho kanisa tunakitarajia. Natamani nizungumze juu ya unyakuo, nilizungumze hili tukio ambalo kama kanisa tunalisubiri, kwa sababu mengine yatafuata baada ya jambo hilo. Mwanzo wa kila kitu ni unyakuo. Haleluya. Ni unyakuo ndo tunachokisubiri. Ni majira wala si marefu, ya kwamba kama yalizungumzwa tangu enzi za Kristo, ya kwamba tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mwisho tunaozungumza sisi ni mwisho wa mwisho kweli kweli. Sio tu kwamba tumekaribia mwisho, lakini tumekwisha kufika mwisho. Tumekwisha kufika mwisho. Na ninatamani kila mwenye sikio aweze kulichukua jambo hili. Kuanzia sasa tutembee kama watu tunaoishi ukingoni. Tutembee kama watu tulioko ukingoni. Maana dalili zote tumeziona, ishara zote tumeziona ya kwamba mwana wa Adamu yu mlangoni kuja. Haleluya. Lakini tunapoyatazama mambo haya, sisi tunayatazama kwa namna ambayo itatusaidia kuweza kuvuka. Hatutakuwa miongoni mwao wale wanawali wapumbavu ambao wakati wa bwana harusi umefika, wao wanakwenda kununua mafuta. Taa zao zimezimika. Taa yako haitazimika katika jina la Yesu. Taa yako itawaka mpaka siku ambayo Bwana anakuja kulinyakua kanisa. Lakini kwani tunazungumza kulinyakua kanisa, ni kitu gani hiki? Ni kitu gani hiki? Kunyakua, si wote tunajua. Kunyakua, unajua? Nikitaka kumnyakua hii simu pasta, kwanza nitakwenda akiwa juu, labda najua mimi napita tu, halafu nafanya namna hii. Mnaona eh? Nimefanyaje? Nimemnyakua. Maana yake ni kuchukua kwa ghafla, kuchukua kwa nguvu huyo unayemchukulia yeye akiwa hajui. Haleluya. Ni kitendo cha ghafla, ni kitendo cha kutumia nguvu, kwa sababu bila nguvu huwezi ukaichukua simu ya pasta hapa. Haleluya. Kristo anakuja kutuchukua. Atakuja na nguvu kubwa Kwa sababu upo mfumo ambao unatushikilia na kutung'ang'ania, mfumo ambao hautaki tutoke, mfumo unaotaka tung'ang'ane hapa duniani, mfumo ambao unataka tuikose mbingu. Sasa anakuja kwa nguvu na anakuja kwa ghafla kwa ajili ya kulichukua kanisa, kuwachukua watu wake, kuwanyakua kutoka katika mikono ya Ibilisi, kuwatoa katika mfumo uliowashikilia, kuwatoa kwenye nguvu inayowafanya wamkosee Mungu wao. Haleluya. Atakuja kwa nguvu. Na ndio maana ujio wake sio wa kinyonge kama alivyokuja mara ya kwanza. Na ndio maana ujio wake ni tofauti na ujio aliokuja wakati anazaliwa katika familia ya kimaskini, anazaliwa kwenye holi la kulishia ng'ombe, anaishi na kuonwa na wachungaji waliokuwa wakichunga kondoo, wao ndio wanakuwa wa kwanza kumuona. This time anapokuja, anakuja kama mfalme wa wafalme, anakuja na jeshi kubwa, anakuja na wingu kubwa, anakuja kwa namna ya utukufu ambao hakuna atakayeweza kustahimili. Haleluya. Haleluya. Ni tukio litakalotokea kwa ghafla. Na ndio maana tunasoma katika maandiko, imeandikwa ya kwamba atakuja kama mwivi. Mwalimu alituambia ya kwamba kwetu haitakuwa hivyo, kwa sababu tumekuwa kama wana wa Isakari, wale wenye kuzisoma dalili, wale wenye kuzisoma ishara na kuyajua nini ambacho wanapaswa kukifanya. Haleluya. Sisi haitakuwa ghafla kwetu. Sisi hatutakutilizwa. Sisi hatutashtukizwa. Tunazisoma ishara, tunazisoma dalili, na haya mambo tutayajua vizuri, na hata sasa tumeshaanza kuyajua. Kwetu haitakuwa ghafla hata kidogo. Haleluya. Tutajua. Na tunapojua faida ya kujua, tunatengeneza. Tunakaa tayari. Taa zetu zikiwa na mafuta ya akiba. Tuna vyombo vya akiba vya kubebea mafuta. Taa zetu zitakuwa zimejaa na tunayo ya akiba kwenye vidumu ambavyo taa zetu zikizima tunamimina tu mafuta, wala hatuendi kununua. Saa ya Bwana amekuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo haya ni matamu kama asali. Mambo haya yanapendeza sana, kwa sababu Kristo kama alivyokuja kwa unyonge mara ya kwanza, alikuja kwa ajili ya kila mtu. Alikuja kwa ajili ya kila mtu. Alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Alikuja kwa ajili ya kila mmoja, ili yeyote atakayempokea, yeyote atakayemwamini anaokolewa. Haleluya. Lakini this time around akija, haji kwa ajili ya kila mtu. Haji kwa ajili ya kila mtu. Anakuja kwa wale tu wanaomtazamia. Anakuja kwa ajili ya wale tu walioyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Anakuja kwa ajili ya wale tu waliokubali kuishi maisha ya kutengwa. Atakuja kimaalum kwa ajili ya wale tu wanaomwabudu katika roho na kweli. Ndiyo maana maandiko yanatuambia ya kwamba watakuweko wanawake wawili kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Ya kwamba watakuwepo wanawake wawili wanasaga, si ndio? Mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa, kwa sababu ni tukio la ghafla. Lakini kwetu ni shangwe kubwa, kwa sababu wote tutaondoka kwa jina la Yesu, wala hakuna atakayebaki. Hakuna mtu mwenye mpango wa kubaki. Hebu nipungie mkono mwenye mpango wa kubaki. Tu watazame jamani. Mwangalie jirani yako kama ameinua mkono, mwambie hakuna kubaki. Mwambie hakuna kubaki. Mwambie jirani yako hakuna kubaki. Tunakwenda na Kristo. Tunakwenda kumlaki. Anakuja kutuchukua. Sisi hatubaki nyuma. Mwambie, mwambie, mwambie kaza buti. Sisi tunaenda mbinguni. Haleluya. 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 Amina. Sisi tunakwenda mbinguni. Sisi sote tunaondoka. Sisi tunaondoka.
Na Kristo atakaporudi, atakapokuja, kila mmoja atamuona uweza na utukufu wake. Hata waliombeza, hata waliomchoma, hata waliomdhalau watamuona live katika utukufu wake, kwa sababu akija anakuja ili aweze kudhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Alivyokuja mara ya kwanza, kuna namna ya utukufu wake haikuonekana mpaka anaondoka. Hawakujua kama yeye ni Bwana wa mabwana. Hawakujua yeye kama ni mfalme wa wafalme. Hawakujua kama ana chochote cha kiungu. Na ndio maana ukienda Israeli hata leo, pamoja na vita wanayopigana, bado hawamkubali Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wao wana dini yao ya Kiyahudi. Wachache wanaomjua Kristo ya kwamba ndio Bwana. Mpaka leo hawajui kama Yesu ni Mungu. Hawajui kama Yesu ni Bwana. Haleluya. Lakini atakapokuja atadhihirishwa. Na sio yeye tu, hata watu wake watadhihirika. Aliwahi kusema mwalimu, wanapenda maneno yake. Aliwahi kusema hivi, unaniruhusu kukukoti mwalimu? Amina. Aliwahi kusema hivi, hivi kuna watu hapo ulipo wewe hata hawakubali kama umeokoka. Tena wanakuona ni mpuuzi kabisa, ya kwamba wanakuona umepoteza mwelekeo kabisa, wanakuona yani maisha yamekushinda, ndio maana umekimbilia kanisani. Tena wakikuona unalia wakati wa kumwabudu Mungu, wanaona ndio kuishiwa akili kabisa, ya kwamba kulia huku utabaki na akili timamu, ni maisha yamekushinda, umeamua kwenda kulialia makanisani. Si ndio maneno tunayoambiwa? Si ndio maneno tunayoambiwa? Unatukanwa, badala ya kurudisha tusi unamwambia Bwana akubariki. Au unaondoka umeinamisha na kichwa kabisa baada ya kutukanwa matusi, wakati ulikuwa na majibu mengi tu, halafu ukaamua kunyamaza, unatikisa kichwa, unaenda. Ukifika ndani unaanza kumlilia Bwana, wakati ulishindwa kumwambia yule hata neno moja. Acha uonekane mjinga mpendwa, wakati upo wa wewe kudhihirishwa. Upo wakati wokovu wako utadhihirika, ya kwamba maamuzi uliyoyachukua ya kufanyika mjinga katika dunia hii, yapo wakati umefika yatakulipa. Wakati umefika Yesu ataonekana na wewe utajulikana ya kwamba ulifanya maamuzi sahihi ya kumfata Kristo. Haleluya. Kila mtu atakubali ya kwamba ningejua ningekuwa naenda. Watasema ya kwamba kanisa lilikuwa jirani kweli na mimi, lakini sikuwahi kwenda. Wapo watakaolia kwa kung'ang'ania na dini za baba zao, ya kwamba ni asili yao, wanashindwa kutoka kwenye asili zao. Wakati ule utafika, wataingia kwenye kujuta ya kwamba laiti ningelijua, laiti ningelijua, ningeliokoka nami ningekuwa miongoni mwa watakatifu walioishi hapa duniani. Lakini wakati utakuwa umekwisha kuwatupa. Haleluya, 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 amen. Nataka tu nikwambie ya kwamba hili tukio litakapokuja ni tukio la rohoni, ni tukio la rohoni, ni tukio la kiroho. Parapanda itakapolia, Yesu atakapokuja, na wala hata ikanyaga hii ardhi, hatakuwa mawinguni, na nasi sote tutanyakuliwa. Ngoja nikupe maandiko tusome. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Hebu nifungulieni Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili.
Subiri tu kidogo na utafuta huo mstari na utaka. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza, hebu nisomee kuanzia mstari wa 13 mpaka 18. Yes, mstari wa 13.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mliolisikia kwetu, mlipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu.
Amina. Amina. Unasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Sura ya 4 mstari kuanzia wa 13.
Tasoma.
Amina.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Amina.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Amen.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Yes.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko.
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Yes. Amina.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Amen. Haleluya. Paulo wakati anayaandika maneno haya, unaweza ukawaza alikuwa nadhani yanatokea karibu sana, mpaka anajisema ya kwamba sisi tuliosalia, sisi tutakao kuwa hai, na kama na sisi ambavyo tunazungumza, nazungumza hapa na mimi kana kwamba haya mambo yatanikuta nikiwa hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna wakati huwa natamani nisiyashuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba hatutawatangulia wao waliolala, ya kwamba Bwana atashuka pamoja na mwaliko, atashuka na parapanda na jeshi la malaika, nasi sote tutaungana waliolala katika Bwana na wale watakaosalia wakiwa hai, na kwenda kumlaki Bwana mawinguni wakati wa tukio hili. Maana yake inatokeaje? Ya kwamba Kristo atakaposhuka mpaka mawinguni, wapo malaika watakaosambaa katika pande kune za dunia kuwakusanya watakatifu ili waweze kumlaki Bwana mawinguni. Haleluya. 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 Hebu mpungie Bwana namna hii kama wewe ni miongoni mwao watakaomlaki Bwana mawinguni. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Nasema kwamba swala la kunyakuliwa, swala la kurudi kwa Kristo mara ya pili, haleluya, ni tukio muhimu sana kwa kanisa. Ya kwamba ni jambo muhimu kwa kanisa kwa sababu ndilo linalotupa nguvu ya kufanya hata haya tunayoyafanya. Lisingekuwepo ingekuwa ni kupoteza muda. Ya kwamba wewe umejiachisha starehe zote na anasa zote, halafu kuwe hakuna kitu cha kukutofautisha na mtu anayeishi kivyovyote vile. Sisi tumekubali na kuamua kuishi maisha ya kutengwa kwa sababu ipo namna ambayo Bwana anatutaka na ni masharti ili tuendelee kuwa kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Hatuishi kwa namna yoyote ile, hatuli kwa namna yoyote ile, hatukanyagi popote pale, hatushiriki kitu chochote ambacho Mungu amekikataza. Tunaamua kufanya hivyo ili kuweza kufiti kuwa kwenye ufalme wa Mungu ambao Yesu mwenyewe ameuweka ndani yetu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako muulize tu, je, umo kwenye huu ufalme wewe? Anajibuje? Haleluya. Haleluya. Sisi ambao tumewekwa kwenye ufalme wa Mungu, tulioingizwa kwenye ufalme na Kristo, ndio wale ambao tutakuja kuchukuliwa. Maana atakuja kuwachukua walio wake. Haleluya. Na anawajua na wao wanamjua. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Kristo alivyokuja mara ya kwanza, kuna kitu alikuja kukifanya. Alikuja kurudisha ufalme uliokuwa umepotea. Kuna nafasi tulikuwa tumeipoteza. Bwana asifiwe. Kuna kitu tulikuwa hatuwezi kukipata kwa namna yoyote ile, na alivyokuja akakifanya kipatikane. Ya kwamba hiki tunachozungumza kilipotea, sifa za kuwa kwenye ufalme wa Mungu na namna nzuri ambayo Mungu alikuwa amemuumba nayo mwanadamu, Adamu aliipoteza pale Eden. Baada ya kufanya dhambi, kuna kitu kikubwa mno kilichopotea. Unajua ni kitu gani? Ni umilele ambao Mungu alitaka wanadamu tuishi nao. Haleluya. Kikapotea. Kwa hiyo Kristo alivyokuja, hebu fungua Luka sura ya 22 na mstari wa 29. Kifika hapo hebu soma huo mstari.
22 mstari wa 29.
Yes.
Biblia inasema, nami nawawekea majaribu yangu.
Hebu soma tena vizuri.
Tarudia. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu.
Amina.
Na
Hata ukiishia hapo, ya kwamba mimi nawawekea ninyi ufalme kama baba yangu alivyoniwekea mimi, mimi nami nawawekea ninyi. Kwa hiyo alichokifanya Kristo alivyokuja, alikuja ili kuupanda ufalme wa Mungu kwa mwanadamu. Na sisi ameuweka kwetu, na tukafanywa ukuhani wa kifalme wenye haki zote kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu soma tena Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 9.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 ule mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani
yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana asifiwe. Ya kwamba ule ufalme ambao Kristo ameupokea kwa baba yake ametuwekea sisi, na baada ya kutuwekea sisi tunaingizwa kwenye uzao mteule, tunafanywa na katika ukuhani wa kifalme, tunafanywa kuwa taifa takatifu, tunafanywa kuwa watu wa milki ya Mungu. Kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya wana tunapata na sisi stahiki ya kukipokea. Lakini hivi vyote tunavipokea kupitia kazi ya msalaba aliyokuja kuifanya Kristo. Na kwa sababu alikuja kuifanya kazi hii msalabani, anapokuja mara ya pili anakuja kukamilisha kile alichokuja kukifanya mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Maana yake kusipokuwa na ujio wa pili ikaishia pale, nini matunda ya msalaba? Nini mavuno ya msalaba? Mungu anatutaka kwake. Kwa hiyo kupitia kazi ya msalaba sisi tumefanywa wana wa Mungu, tumefanywa watu wa milki ya Mungu, tumeingizwa na kufanywa kuwa sehemu ya ukuhani wa kifalme.
Na ili tuweze kuzitangaza fadhili za Mungu wetu katika majira yote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati wa kuchukuliwa kanisa, wakati wa unyakuo, wakati wa kurudi kwa Kristo mara ya pili, ni wakati wa mavuno kwa Mungu wetu. Ya kwamba sasa kazi imeisha, kinachofuata ni kufurahi pamoja na Bwana. Si huwa tunaimba, kazi yangu ikiisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, si ndio? Nitafanyaje? Haleluya. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kumlaki, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake wakati utakapofika wa unyakuo, wokovu wetu utakuwa umetimia. Haleluya. Na jioni ya leo nataka nikwambie tu namna tatu ambazo wokovu wetu unatimilika. Haleluya. Zipo namna tatu ambazo tunaupokea utimilifu wa huu ukombozi, na ndipo tunapoweza kumlaki Bwana mawinguni. Namna ya kwanza ni ukombozi wa roho zetu. Ukombozi wa roho zetu. Ukombozi wa roho zetu. Msomaji wangu, hebu nisomee Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Ukombozi wa roho zetu. Maana yake roho inapookolewa, roho inapotoka kwenye hali ambayo ilikuwa nayo, tayari ni ukombozi wa kwanza umefanyika kwa huyo mtu. Haleluya. Haleluya. Ukombozi wa kwanza unafanyika kwa huyo mtu, na huyo mtu anaanza kuonekana mbele za Mungu kama kiumbe kipya. Mambo yote ya kale kwa huyu mtu yanakuwa yamefutika. Haleluya. Anafanywa upya, asili ya dhambi inaondoka kwake. Mungu anaanza kumtazama kama mwana wa pendo lake. Anaingizwa kwenye hatua nyingine ya maisha ambayo inaachilia mfumo uliokuwa unamshikilia na kuwekwa kwa upya katika mfumo wa kiungu. Hebu soma Wakorinto wa pili mstari wa sura ya 5 mstari wa 17.
Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Amina. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita,
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
tazama yamekuwa mapya.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati unakuja mahali hapa na kuongozwa sala ya toba na kuamua kuokoka, maana yake ni halisi kabisa katika ulimwengu wa roho kwamba umetolewa kwenye ufalme wa giza na umeingizwa kwenye ufalme wa nuru. Ya kwamba mbele ya macho ya Mungu umefanyika kiumbe kipya. Historia yote ya zamani inafutika na unaanza kuhesabika kama mtoto mpya, mtoto usiye na uchafu, usiye na mawaa mbele za Mungu. Haleluya. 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 Wala haimaanishi kwamba ukikosea baada ya pale imefuta wokovu ulioupokea.
Sio kama mnanielewa vizuri, ya kwamba unaweza ukatoka kuokoka siku hiyo na kuongozwa sala ya toba, halafu kesho yake au siku hiyo hiyo unatoka pale nje ukajikuta umeanza kusengenya, au umeanza tabia zako za uchoyo, au umeanza ulopokaji wa maneno ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake haimaanishi kwamba ule wokovu ulioenda kukiri pale mbele za Mungu eti imefutika. Yaani wewe unakuwa ni mwana wa Mungu na ya kale yote yameondoka, na unapofanya kosa ni kwamba umekosea, lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Na Mungu akiamua kushughulika na wewe na kukuchapa, anamchapa mtoto wake aliyeingia kwenye ufalme wa Mungu. Tofauti na mtu mwingine yoyote kule duniani. Mungu anawatazama tofauti hata kama mmefanya kosa moja. Manake wewe ni mwana wa Mungu halafu umekosea. Huyu hajafanyika mwana wa Mungu na amekosea. Mna hadhi tofauti na Mungu anawatazama kwa namna tofauti. Na anaweza akakuchapa sana wewe. Ndivyo tunavyofanya walimu. Mimi professionally ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinachofanyika ukienda kufundisha, halafu kuna watoto wako unaowaamini kabisa, halafu wakakosa, darasa zima wamefanya kosa wote wote, yaani kuna watoto wawili watatu, utakasirika, unaweza ukawachapa hata fimbo 5, halafu wengine ukawachapa moja moja. Ndivyo inavyokuwa kwa Mungu. Unaweza ukakuta ishu nimefanya mimi nikapigwa tofauti na mtu wa duniani akikosa. Ni ukweli baba au uongo? Haleluya. Kwa sababu anashughulika na mimi kitofauti, kwa sababu mimi ni mtoto wake. Na tunaweza tukakosa wote, yule akapigwa halafu mimi nikaachwa kwa sababu mimi ni mtoto wake. Saa nyingine Bwana huachilia hukumu ya upendeleo kwa watu wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni lazima ukombozi wa roho yako utangulie na uwe wa kwanza, ndipo ukombozi wa vitu vingine utafuata. Anaanza na roho. Haleluya. Na baada ya ukombozi wa roho, kinachofuata ni ukombozi wa nafsi. Ukombozi wa nafsi. Msomaji wangu, hebu nifungulie Warumi 12 mstari wa 2. Na mwingine anifungulie Waefeso sura ya 4. Haleluya. Tusome hiyo mistari miwili, itatosha kuzungumza hiki ambacho nataka kukizungumza hapa. Ukombozi wa nafsi. Haleluya.
Warumi 12
Mstari wa 2.
mstari wa 2, Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya. Amina. Hebu nisome na Waefeso 4. Ni nini anakizungumza? Ya kwamba ni lazima mgeuzwe nia zenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima nia zetu zigeuzwe na kufanywa upya. Haleluya. Na anakataa kuifatisha namna ya dunia, bali nia zetu zigeuzwe na kufanywa upya. Yashike hayo maneno, nitayazungumza. Kutoifatisha namna ya dunia, halafu na kugeuzwa nia zetu na kufanywa upya. Some hiyo Waefeso 4 mstari wa 21 mpaka 23.
Efeso 4 mstari wa 21.
Yes.
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye,
Aha, ikiwa mlisikia na mkafundishwa katika yeye,
kama kweli ilivyo katika Yesu,
kama kweli ilivyo katika Yesu,
mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza,
mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani.
utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanye upya wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amina. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunaagizwa kutoifatisha namna ya dunia hii, nia zetu ndani zigeuzwe na kufanywa upya. Alizungumza jana mwalimu ya kwamba sisi mwenendo wetu ni lazima ututambulishe tuko katika ufalme gani. Tusifatishe namna ya dunia hii. Dunia ina namna yake ya kuenenda. Dunia ina mfumo wake unaoiendesha. Dunia ina starehe zake zinazotambulika ya kwamba ni starehe. Haleluya. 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 Kuna jamii hapa Tanzania ukienda halafu wakagundua haunywi pombe, unawavunja moyo kupita maelezo ya kwamba sasa tunamkirimje huyu mgeni, kwa sababu kuonekana mgeni umekirimiwa ni kukuletea pombe. Akikuletea pombe na ukanywa, wanajua tayari mgeni amefika. Tayari mgeni amefika. Lakini mimi wanasema hao watu ni wajanja sana. Unajua ni kabila tu mojawapo liko hapa hapa kanda ya ziwa. Sitaki kuwasema wasije wakakasirika. Lakini kwao wanajua ukinywa, kwanza control tu ya akili yako inapungua. Kwa hiyo watakujua katika utimilifu wa tabia na mwenendo ulio nao. Ndio maana wanapenda mgeni, tena kama wakulima wale wakwe wanaooa mabinti zao wanatamani sana unywe. Halafu kisha kunywa ndio watakujua asili yako. Kama ni mgomvi utagombana tu pale pale na watakujua na kukusoma. Ni mlafi, utakula bila control. Unaweza ukala bila kunawa na uko ukweni. Haleluya. Lakini anasema tusifatishe namna ya dunia, kwa sababu dunia ina namna yake ya kufanya. Dunia ina namna yake ya kuvaa. Tukiifatisha tu tunachengana na Mungu. Dunia ina namna yake, tukiileta kanisani mambo yanakataa. Hebu pata picha, mimi kama hivi ningekuwa labda nimevaa kisuruali hivi alafu nahubiri hapa, jasho linanitoka na kasuruali kamenibana, si ndio? Ungekuwa unasikiliza neno, mngekuwa tu mnanishangaa. Lakini dunia imetutengenezea watumishi wa Mungu wa namna hiyo, si ndio? Waimbaji wanavyoimba na kukata viuno wakiwa wamevaa milegezo, si ni dunia? Dunia imewaumba na kuwafanya kuwa hivyo. Ni mzazi anaona sawa tu boxer ya mtoto wake inaonekana, wala hashtuki, anaona tu ni fashion. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ina namna yake, lakini tunakatazwa kuifatisha namna ya dunia hii. Tufanywe upya nia zetu. Kwa nini mtu anafanya hayo anayoyafanya? Kwa sababu nia yake imekufa, dhamiri yake imekufa, hashtakiwi chochote. Ndiyo maana anaweza akatoka binti amevaa kikaptula kifupi mbele ya wazazi wake, kwa sababu dhamiri ndani imekufa, imeiga dunia na wokovu haumo ndani yake. Ndio maana tunakatazwa kuifatisha namna ya dunia hii. Tufanywe upya nia zetu. Nia ni dhamiri, ni yule mtu wa ndani afanywe upya ili asifatishe namna ya dunia, afanye kile Mungu anachotaka. Hata kama ataonekana mshamba, acha aonekane mshamba, lakini asimamie kusudi la Mungu na mfumo wa kiungu unavyomtaka. Kila mfalme una namna yake. Huwezi ukaenda Uarabuni ukaachia kichwa wazi, usifiche maungo yako, watakupiga risasi. Mfumo wa jamii ile uko namna ile, na mfumo wa kiungu na namna yake. Mtu aliye katika mfumo wa Mungu ni mtu anayejisitiri, ni mtu anayetembea katika njia za Bwana, sio mtu anayesema ovyo ovyo, sio mlopokaji, sio msengenyaji. Anatenda mema wakati wote kwa sababu yuko kwenye mfumo wa kiungu. Tufanywe upya nia zetu, tusifatishe namna ya dunia. Acha dunia ifanye inavyofanya, lakini watu wa Mungu tubaki na kile ambacho Mungu anataka tukifate. Haleluya, haleluya.
Na Mungu ni mwaminifu sana. Hivi unadhani Mungu anawatoaga kwa ghafla watu duniani? Unadhani Mungu anafanya hivyo? Ukombozi wa Mungu uko very makini, uko strategic. Anakupeleka tu hatua kwa hatua. Baba, siku mtu akija na kimini humu ndani, wala usimfukuze. Wala usimfukuze. Wazee wa kanisa hata msimfukuze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukombozi wa nafsi unafanywa na neno. Neno la Mungu ndio litakalomfanya ajue ya kwamba hiki kitu hapana, Bwana hataki hiki. Neno litazungumza. Neno litakapomtengeneza atabadilika bila nguvu. Hautatumia misuli mikubwa kumgeuza mtu katika mwenendo aliopo, kwa sababu Bwana mwenyewe anafanya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, mnakumbuka wakati tunasuka manywele 150,000 unaenda kuitoa saluni. Haleluya. Haleluya. 150,000 unasuka. Halafu siku hizi tunawaza hivi, sisi tukawanyang'anye zile hela zetu. Na Mungu wala hakuharakisha na sisi. Wala Mungu hakutumia nguvu kututengeneza. Ukienda nakwambia sawa mwanangu, sawa, taratibu tu, wala usihangaike, wewe umependeza, kaa hivyo hivyo. Halafu Roho Mtakatifu anakuja, anakataa hayo manywele, anakataa hizo staili, wala Bwana hakutumia nguvu, anakutengeneza mwenyewe. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu ni mzuri sana. Nafsi inafanywa upya. Mtu wa ndani anatengenezwa, wala haitamani tena ule mfumo wa dunia. Kiu yake inaisha. Anakunywa pombe, mwache anywe. Akija muongoze sala ya toba. Akikosea anashindwa kusema sentensi ndefu, nenda naye kwa neno moja moja. Halafu baadaye atasimama, baadaye atajua Mungu anakataa, baadaye ataona kanisa zima yuko peke yake anayevaa ovyo ovyo, kumbe mahali hapa wanavaa hivi. Yani wala msimrudishe nyumbani. Mungu anaweza kututengeneza. Yeye ni mfinyanzi. Haleluya. Haleluya. Utu wa kale unavuliwa, mambo yasiyofaa yanaondoka, mtu wa ndani anafanywa imara, anaanza kuwa hivi. Mnajua dhambi zote zinaanzia hapa, kwenye ufahamu, kwenye akili, kwa sababu ndio mtu wa ndani anapoyachakatia mambo kwenye ubongo wako na ufahamu. Haleluya. Ule ufahamu ndio tunaambiwa ufanywe upya, uwe mpya, utamani mambo ya Mungu kuliko mambo ya dunia. Mtu wa ndani anakuwa na kiu ya kula neno, kula neno badala ya kusikiliza miziki. Huwa unaweza ukashangaa watoto, unawashangaa wanatafuta, wanazimana sana memory card, Flash, hata mtu hajui hata matumizi ya flash. Yeye anajua flash kazi yake ni kubebea miziki. Ukienda miziki imejazwa kwenye flash, na watoto wanayo sana miziki ya dunia, kwa sababu moyo unatamani, nafsi zao hazijafanywa upya. Ndio maana zina shauku ya mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu, mitindo ya ulimwengu ndio imejaa ndani. Saa zote anawaza nikitoka hivi nitafanyaje? Hivi unajua dhambi zote zinaanzia hapa pia. Bwana asifiwe. Mnajua zinaanzia hapa. Kwa mfano mtu anayekuwa mwizi, si anakuwa anasoma kabisa mazingira hapa, anaenda leo anaangalia, anasoma saa ngapi wanalala, saa ngapi hiki kitu wameacha nje, kumbe hiki wakiko hapa kwenye hii gari, kumbe huwa wanaacha hivi na hivi. Anachunguza na kufuatilia, anaanza michakato namna ya kufungua hili gate. Yaani unakuta mtu amepanga hata wiki nzima, anapanga mkakati wa kwenda kuiba mahali, anakwenda na anafanikiwa. Sio zoezi la ghafla, nafsi yake ilishaiba kabla ya kile kitendo, alishaiba. Hao watu wanaoenda kwenye michepuko, hamna tendo la ghafla pale. Mtu anakuwa ameshatenda dhambi kabla ya kwenda. Haleluya. Mpaka unaoga, unapaka wanja, unapaka poda, lipstiki, kiatu kile kirefu kabisa.
Na nguo unatokaje nyumbani wataniona? Ndani unavaa kinguo kingine, juu unavaa lingine. Ukifika mahali la juu linawekwa kwenye mkoba, unabaki na kale kandani, unaenda unakoenda. Yaani hapo ni ghafla, si ni mchakato kabisa umeanza na kupanga mikakati, umeenda namna gani kununua na tule tupedo na tunini na tunini. Unasemaje ghafla? Ni mchakato unaoanzia mtu wa ndani anakuwa ametenda dhambi kabla hata ya kitendo chenyewe. Haleluya. Na ndio maana ukombozi wetu ni lazima uanze kwanza kwenye roho zetu, uje kwenye nafsi zetu ambako mtu wa ndani anakaa. Na ukombozi wa tatu na wa mwisho kwenye hili eneo ni ukombozi wa miili yetu. Miili yetu lazima ikombolewe. Miili yetu lazima ikombolewe, ndipo tuweze kumuona Bwana, ndipo tunaweza kumlaki Kristo atakapokuja. Haleluya. Haleluya. Na kitendo hiki cha ukombozi wa miili yetu utatimilika wakati ule Kristo atakapokuja. Sasa hivi bado miili yetu imejaa uovu. Saa zote miili inakinzana na roho. Saa zote miili yetu, roho, nafsi ikiwa juu inatawala mwili unaenda. Roho ikiwa juu unatawala mwili unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unajua hivi vitu vitatu ndio mtu mwenyewe. Yaani hapa nilipo mimi tuko watatu. Kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Hivi vitu lazima vyote vikombolewe, ndipo tuweze kumuona Bwana, ndipo tuweze kumlaki. Roho yangu ilishakombolewa, nafsi yangu imekombolewa, neno limetumika kuitakasa na kuikomboa nafsi yangu. Sasa ukombozi wa mwili huu ili uache kuwa vuguvugu. Unajua huu mwili, nafsi ikiwa juu, mwili unapelekwa tu, unaenda ambako nafsi inataka. Roho ikiwa juu, unageuka tena unaenda. Maana lenyewe ni bodi linalofuata bendera, fuata upepo. Nafsi ikiwa na nguvu, hii mwili nao unafuata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndiyo maana tunasema katika ukombozi huu wa miili yetu utatokea pale Kristo atakapokuja. Na ndiyo maana maandiko yanatuambia kwamba kufumba na kufumbua, ya kwamba tutabadilishwa. Huu mwili wa kuharibika utaondoka, tunavaa kutokuharibika. Haleluya. Tunavaa miili isiyoharibika, tunavaa miili iliyokombolewa ili tuweze kufanana na Kristo, ili kwa sababu yeye ni kichwa, atakapowekwa kwenye ule mwili mpya usiokufa uweze kuwa na uwiano. Hebu pata picha, kichwa changu kikatwe kiwekwe kwa mchungaji huyu, si atatisha? Wataona huku juu mbona ni mwanamke, halafu huku mbona ni mwanaume. Au mimi, yani kichwa cha mchungaji kiwe kwangu. Tukasema huyu mtu mbona kama mwanaume, lakini mwili mbona. Ili tuweze kumfanana Kristo ambaye ni kichwa, lazima tufanane naye. Mili yetu igeuzwe, hii mili ya kuharibika iondoke, tuvae kutokuharibika, ndipo tunapoweza kukutana na Kristo aliye kichwa. Haleluya. Hebu nifungulie Warumi sura ya 8 mstari wa 23. Tusome Warumi 8:13.
Rumi 8 mstari wa 13. Biblia inasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Amina.
14. Kwa kuwa
Nimesema Warumi 8, nisome mstari wa 23. 23.
23. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukiutazamia kufanya wana, yani ukombozi wa mwili wetu. Kwa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Anazungumza Paulo ya kwamba sisi nasi tunaugua. Na ni nini ambacho tunakitarajia? Ni kufanywa upya. Yaani kuna taraja na matamanio ya kutamani hii miili iweze kufanywa upya, ya kwamba wanaugua pamoja na roho zao na nafsi zao, wakitamani na kutarajia huku kufanywa upya kwa miili yetu. Bwana asifiwe. Hebu soma hii Wakorinto wa kwanza, tuone niunganishe hapo ili tuweze kuangalia kitu kingine. Wakati anatafuta tujue tu kwamba sisi tukiwa hapa duniani hivi tulivyo bado hatujakamilika. Ukombozi ndani yetu bado haujawa timilifu. Uwana wetu bado haujakamilika sawa sawa. Lakini atakapokuja Kristo tukaondokana na hii hali ya mili ya kuharibika, mili ya kufa, mili isiyofaa, mili inayotenda dhambi, mili inayokosea, mili inayosikia njaa, mili isiyokubali hata kufunga kwa ajili ya Kristo. Tutakapoondokana nayo ndipo utimilifu wa ukombozi wetu utakapoonekana. Wakorinto wa kwanza 15 usome mstari wa 53 mpaka 54.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 53.
Amen.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
Sharti huu uharibikao mwili uvae kutokuharibika.
nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Hii mili ya kufa ivae kutokufa.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Kwa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba sharti mwili huu wa kufa, mwili unaotaka kula nyama, kula wali, maharage, mara una malaria, mara typhoid, huu mwili tutaachana nao. Maana yake tutavikwa mili mipya, mili inayoweza kuishi na Mungu milele, mili inayomfanana Kristo ambaye ni kichwa. Hapa sasa ndipo utimilifu wa ukombozi wa mwanadamu unapotimilika, ya kwamba anakuwa amekombolewa roho, amekombolewa nafsi, na mwili wake umekombolewa kwa kuvaa kutokuharibika. Bwana asifiwe. Na ninataka tu kwa haraka, ni lazima tujue kwa nini tunakuja kuchukuliwa. Kwa nini Kristo arudi mara ya pili? Kwa nini unyakuo? Kwa nini aje kutunyakua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aje kutuchukua? Si lazima tuwaze, si ni lazima tutafakari, si ni lazima tuzijue sababu, ili kama unachagua kubaki, ubaki ukijua ya kwamba zipo faida ambazo wengine zimewafanya kwenda. Kuna mtu mmoja akawa anazungumza katika mambo ya unyakuo, anasema watu watashangaa sana. Ulikuwa nyumbani kwako mlikuwa watu wanne, ghafla wawili hawapo. Unauliza wako wapi? Pengine ni watoto. Unaamua kwenda kuwatafuta kwa jirani. Hodi, kina fulani wako hapa. Hatujui hata wakwangu wote hawajarudi. Mnaongozana kuwatafuta. Mnakwenda kwa mwenyekiti wa mtaa, unakuta mwenyekiti wa mtaa yeye mwenyewe amenyakuliwa, hayupo. Mnakosa pa kuripoti. Mnaenda polisi, unakuta mkuu wa kituo amenyakuliwa. Yaani unaripoti tukio ambalo na wengine hao hao limewatokea. Bwana Yesu asifiwe. Huyo jamaa akamalizia kwa kusema tutaisikia mpaka kwenye vyombo vya habari ya kwamba kuna watu inasadikika wamepotea, hawajulikani waliko. Jitihada za kuwatafuta zinaendelea, lakini kwa taarifa zisizo rasmi inasemekana ya kwamba yule Yesu aliyeahidi kuja kuwachukua amewachukua na ameondoka nazo. Lakini taarifa kamili kulingana kutokana na tukio hili tutawajulisha zitakapojulikana. Si ndivyo wanatangaza, eh? Amina. Watatangaza sana, sisi hatutasikia. Tutakuwa tumeshaondoka na wewe hautakuwepo. Wewe na watoto wako hamtakuwepo. Wote tutaondoka, wala hatutabaki. Haleluya. Kwa nini tunaondoka?
Kwa nini Kristo anakuja kulichukua kanisa? Kwa nini unyakuo? Kwa nini watu wanyakuliwe? Sababu moja na ya muhimu sana sana ambayo ni lazima ujidai nayo popote unapokwenda, anakuja kutuchukua Kristo ili kutupeleka nyumbani. Yaani ni sababu kubwa sana. Sisi hapa tu wapitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa duniani sio kwetu. Sio kwetu. Hapa ni ugenini. Sisi ni wasafiri. Hebu kama ni msafiri na wewe inua mkono namna hii. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Wageni wote wainue mikono namna hii. Haleluya. Wageni wa ulimwengu huu, sio wageni wa hapa kanisani. Wageni katika ulimwengu huu. Haleluya. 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 Tunakwenda nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu tumeandaliwa mahali pa kukaa. Tumeandaliwa makao. Hebu msomaji wangu nifungulie tu Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3. Ya kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji. Tunakwenda nyumbani ambako Baba yetu ametuandalia makao. Tumeandaliwa mahali. Yaani hata kama hauna pa kukaa kwenye hii dunia, hakikisha tu makazi yako yameandaliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika hiyo Yohana 14 tusome, lakini tuone jinsi ambavyo Kristo anaamua kuwajenga kisaikolojia watu wake, kuwahakikishia uwepo wa makao nyumbani ambako yeye anakwenda, nyumbani kwao ambapo ndio nyumbani kwetu. Haleluya.
Amen.
Hebu soma mtumishi wa Mungu mstari huo.
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
kama sivyo ningaliwaambia, maana nakwenda kuandalia makao.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe,
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
ili yeye alipo na sisi tuwepo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani sio kwetu. Hapa sisi sio kwetu. Na ni lazima tukubali ya kwamba sisi hapa tunapita. Ni jambo la kushangaza na kustaabisha sana ya kwamba watu wa Mungu tukianza kuwekeza hapa duniani ni sawa na wewe unaenda Dar es Salaam. Na nisikia Umefunga safari ya kwenda Dar es Salaam, halafu basi likasimama Dodoma. Ule muda tu wa kwenda kula, si ni muda kidogo tu wa kwamba gari basi limewashusha pale mwende kula. Wewe unazunguka nyuma ya nyumba unaanza kutafuta kiwanja cha kujenga. Si utachekesha? Baada ya pale unaanza kutafuta namna ya kujenga, nitapata wapi mafundi? Matokeo yake unapewa hata mafundi ambao hawana ufundi, kwa sababu unawekeza. Pengine hata umeuziwa kiwanja ni cha mtu, utajulia wapi wewe mgeni? Bwana Yesu asifiwe. Kwani hawapo watu wanaowekeza kwenye huu ulimwengu? Kuna mtu ukimwambia atoke hapa duniani hawezi hata kukubali. Niliwahi kukutana na Wasukuma wenzangu siku moja kule Malaika. Wanapita na baskeli zao wamebeba miwa. Ili nishangaza. Sasa wanapita pale. Yule mmoja alikuwa ameshawahi kuingia mle Malaika. Mwingine alikuwa hajawahi. Sasa yule mwenzie anamsimulia, wanaongea Kisukuma. Anamsimulia yule mwenzie uzuri wa pale Malaika. Anamwambia, yani sidhani kama hata mbinguni ni pazuri kuzidi hapa. Anamsimulia. Yani kwake hajawahi kuona mahali pazuri duniani kama pale Malaika. Na sasa anaiangalia mbingu, hata anashindwa kudhani kwamba mbingu ni pazuri kuzidi pale. Na kuna watu wanawekeza hapa duniani, hajui kama anapoteza muda.
Bwana Yesu asifiwe. Si tumeshuhudia kuna watu maarufu na watu mashuhuri tunaowajua hapa wamekufa, walizikwa na nini? Hebu fikiria mtu unayemjua wewe, tajiri aliyekufa, hata mpaka rais wetu aliyetoka tulimpenda sana, lakini alizikwa na nini? Wakikuheshimu sana ni suti moja, tena sio mpya, miongoni mwa zile ulizokuwa nazo. Wanakuwekea na viatu mpaka uvikwe kila kitu. Wakimaliza wanakufunika na sanda. Ukienda mle kaburini, yani hata kama ulikuwa na pete za dhahabu unavuliwa, huendi nazo. Nini utakachoondoka nacho mpendwa? Ni lazima tujue ya kwamba sisi hapa duniani tunapita. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Nyumbani kwetu ni kwa Baba. Nyumbani kwetu ni mahali ambapo Kristo alisema anakwenda kutuandalia makao, na baada ya kumaliza atakuja ili kuja kutukaribisha. Anapokuja kulinyakua kanisa, ndio mwaliko wenyewe, maana atakuja na parapanda, atakuja na jeshi kubwa la malaika kwa ajili ya kuwachukua watu wake. Tusibweteke, tusijisahau, hapa duniani tunapita. Fanya kila kitu kwa kiasi. Kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu. Fanya kila kitu kwa kiasi. Kuna mama mmoja huwa anakuja pale kituoni kwetu, ni mama wa kawaida, na tulivyopewa huu ushuhuda tulijiona sisi kupungua sana. Ni mwanafunzi kwenye darasa letu, lakini ana program yeye na watoto wake ya kujengea nyumba watu maskini. Wanajengea maskini. Bwana Yesu asifiwe. Anajiwekea hazina yake mahali ambapo hapawezi kuharibika, haziwezi kupotea. Lakini ni wangapi wenye uwezo, matajiri, ambao hawajawahi kumjengea hata kibanda tu mtu ambaye ni mhitaji? Akijenga nyumba ya kwanza, anajenga apartment hapa Majengo, Nyegezi. Ukienda Pasiansi ana apartment zenye nyumba 4. Akienda Buswelu ana apartment zina nyumba 6. Akienda wapi Goma ana apartment zina vyumba vingapi? Zote amewekeza na kila mwezi anakusanya fedha. Lakini siku akifa mpendwa, hakuna chochote kitakachoambatana naye, wala hata zikwa miongoni mwa zile nyumba alizozijenga. Unaviacha vyote na mbinguni unakwenda kukutana na kibano. Wewe mgeni uliyefika Dodoma, basi limewashusha kula tu. Wewe umeng'ang'ana kutafuta viwanja, basi litakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anapokuja mara ya pili, anakuja kutuchukua ili turudi nyumbani. Anakuja kutupeleka nyumbani kwetu. Tunaondoka na kwenda nyumbani kwetu kwa sababu hapa sisi ni wapitaji. Hebu nisomee tena kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 mpaka 21. Andika tu hata huu mstari unaweza ukajisomea nyumbani. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 11. Yote inazungumza sisi ni wasafiri. Mahali petu sio hapa. Nyumbani, Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 11. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 na wa 21. Soma mstari wowote kati ya hiyo uliopata.
Nitasoma
Amina.
mstari wa 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni,
Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni.
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi
Aha, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo wa ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Yes. Hallelujah. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyeji wetu sio hapa. Sisi maskani yetu sio hapa. Hapa tunaishi tu kwa muda mfupi mno. Hebu fikiria kukosa uzuri wa umilele kwa ajili ya maisha ambayo pengine umepangiwa miaka 50 tu hapa duniani. Hata wanaoenda miaka mingi 70 basi. Haya, Mungu amekupendelea sana 100 basi. 100 ni kitu gani ukilinganisha na umilele wa maisha yote, jehanamu au umilele wote mbinguni? Haleluya. Hakuna kitu chochote kinachopaswa kusimama na kutuzuia safari yetu na tukabweteka mahali hapa. Hata kama tuwe navyo vyote, tusipungukiwe chochote, sisi tunapita. Na sababu ya pili kwa nini Kristo anakuja kutuchukua, sababu ya pili ni kwamba Kristo anakuja kutuchukua kwa sababu ni kiu na ni shauku ya Mungu kukaa na watu wake. Ni shauku yake Mungu kukaa na watu wake. Ni kiu yake Mungu kukaa na watu wake. Haleluya. Haleluya. Kuna namna ya tofauti ambayo Mungu anakaa na watu wake sasa ikilinganishwa na zamani zile za kale, zamani za Agano la Kale. Haleluya. Kuna mabadiliko makubwa na mapinduzi makubwa ambayo Kristo aliyafanya alivyokuja mara ya kwanza, wakati anaimaliza kazi, wakati anamaliza mission aliyokuwa nayo katika ujio wake wa kwanza. Ya kwamba kabla ya Kristo kuja, kabla ya Kristo kuendea msalaba, kabla ya Kristo kufufuka, kilichokuwa kinatokea, Mungu shauku yake tangu misingi ya ulimwengu ni kukaa na watu wake. Ndiyo maana alitaka nyakati zote wamjengee mahali ili aweze kukaa pamoja na watu wake. Alitaka wamjengee hekalu. Anamwambia Musa wamjengee, anawaambia watumishi wa Mungu waliokuwepo kina Daudi wamjengee mahali ili aweze kuweka miguu yake pale, ili aweze kukaa katikati yao, ili aweze kutembea pamoja nao. Nyakati zote wanaambiwa kujenga, watengeneze na patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo Mungu anaweza kukaa. Haleluya. Msomaji wangu, hebu soma mstari kutoka 20 na kitabu cha Kutoka 25 na mstari wa 8, mstari tu huo mmoja.
Kutoka 25 mstari wa 8. Nao na wanifanyie patakatifu,
Kwamba nao na wanifanyie patakatifu
ili nipate kukaa kati yao.
ili nipate kukaa kati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanitengenezee patakatifu nipate kukaa kati yao. Hebu soma na Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Biblia inasema, nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe.
Haleluya. Yes.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Yes. Tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
nao watakuwa watu wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ni shauku ya Mungu kukaa na watu wake. Ni shauku yake kukaa pamoja na watu wake.
Katika Agano la Kale walipojenga hema ya kukutania, kulikuwa na nafasi pale pa kukaa lile kusanyiko, kila mmoja anapoingia anafika. Kulikuwa na patakatifu ambapo palikuwa panatolewa sadaka, kulikuwa na ile madhabahu ya kutolea sadaka za kuteketeza, na kulikuwa na nafasi ya mwisho ya patakatifu pa patakatifu ambako ndiko sanduku la agano lilikaa. Na Mungu alikuwa akiwaelekeza hivyo ili aweze kukaa kati yao. Lakini baada ya Kristo kuja kwa kufufuka kwake, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili, ikaondolewa kabisa ile beria ya kwamba kuna mtu yuko mahali hana uwezo wa kupafikia patakatifu pa patakatifu. Maana yeye kwa kufa na kufufuka kwake alifanyika kama lile pazia, kwa mwili wake kuuawa, akawa amegawanyika na kupaweka wazi patakatifu pake. Na ndiyo maana sote tunapoingia patakatifu pa patakatifu kwa ujasiri mkubwa kwa damu yake aliyoimwaga pale Kalvari. Haleluya. Haleluya. Ni shauku ya Mungu kukaa na watu wake. Mungu anapenda kukaa pamoja na watu wake. Hebu angalia katika Agano Jipya jinsi ambavyo Bwana anafanya. Anawaambia ya kwamba itawafaa nini mimi niondoke ili aje yule Roho Mtakatifu ambaye atakaa ndani yenu. Na yeye akikaa ndani yenu, mimi pamoja na Baba tutaweka maskani kwa huyo mtu. Utatu Mtakatifu utakuwa ndani ya mtu. Unapotembea una Baba, una Mwana, una Roho Mtakatifu. Kokote unakoenda unaenda naye, kwa sababu amechagua maskani yake yawe pamoja na wanadamu. Ndicho ambacho Yohana anakiona katika Ufunuo, ya kwamba tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Yeye anakaa pamoja nao, amefanyika Mungu wao, nao wamefanyika watu wake. Haleluya. Haleluya. Maskani ya Bwana ni pamoja na wanadamu. Ni shauku yake kukaa na watu wake. Ni shauku yake saa zote kuwa pamoja na wewe. Na ndio maana Roho Mtakatifu aliyeachwa kuliangalia kanisa, aliyeachwa kutuangalia sisi, anahuzunika nyakati zote tunapomweka kando, tunapojichanganya, tunapomkufuru, tunapojifanya hatumjali, tunapomtelekeza, tunamhuzunisha Bwana, kwa sababu ni shauku yake kukaa pamoja na watu wake. Ni shauku ya Mungu kuwa na wewe wakati wote. Lakini je, litazame kanisa, lina hiyo shauku ya kukaa pamoja na Mungu wake? Je, kanisa tuna hiyo shauku? Kwa sababu hakuna namna utaenda kufanya uasi Mungu akiwa ndani yako. Na uwezo ukamfanya Mungu kama mdoli ya kwamba sasa kaa hapa niende kwanza huku, nikitoka huku nitakuja nikuchukue, twende tena huku. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Na Mungu wetu sio dikteta. Sio Mungu anayelazimisha. Anakuwekea mbele yako mauti na uzima. Anachokifanya tu anakuambia, mwanangu, chagua uzima ili uweze kuishi. Ukichagua mauti utakufa. Lakini unayechagua mauti na moyo wake unaugua na kuhuzunika. Lakini hana cha kukufanya, maana ameweka utashi ndani yako. Yeye hawezi kukuingilia kwenye kile ulichokiamua. Lakini ni matamanio na shauku yake kuishi pamoja na wewe. Kupitia Roho Mtakatifu tunaishi na Mungu. Kupitia Roho Mtakatifu tunatembea na Mungu wakati wote. Na ni shauku yake kuishi na watu wake. Lakini jioni ya leo ipokee shauku, mwana wa Mungu, ya kukaa pamoja na Roho Mtakatifu. Pokea shauku ya kuishi na Kristo. Pokea shauku ya kuishi na Baba. Ipokee kwa jina la Yesu. Ipokee kwa jina la Yesu. Afanyike Mungu kwako na wewe ufanyike mwanae. Haleluya. Haleluya. Ni shauku ya Mungu kukaa pamoja na watu wake. Ni shauku ya Mungu. Ni jambo ambalo Ibilisi linamtia wivu. Linamtia wivu kwa sababu tumependelewa mno.
Tumependelewa mno, na kuna wakati anang'ata kidole kwa sababu ameshindwa kukufikia, kwa sababu ndani yako kuna Mungu. Kila anachokifanya ili aweze kuyamaliza maisha yako anashindwa, kwa sababu anakutana na moto ulao, anakutana na nguvu asiyoweza kuhimili, anakutana na nguvu iliyomshusha kutoka mbinguni hata kumtupa katika nchi. Na hiyo nguvu iko ndani yako. Lazima naona wivu. Lakini kuanzia sasa, hebu ikawe ni shauku ya kanisa kuwa pamoja na Kristo. Haleluya. Aliwahi kutoa mfano mtumishi wa Mungu ya kwamba ni jambo la ajabu na la kushangaza ya kwamba huyu bibi harusi, haleluya, huyu bibi harusi ameposwa, ametolewa mahali, amepangwa, amependeza, amekamilika. Halafu anaambiwa leo bwana harusi anakuja kukuchukua. Halafu akasema mimi siendi, au hata akabetua tu midomo. Anaambiwa nyanyuka, bwana harusi yuko pale, twende ili twende huko tukafunge ndoa. Amekaa tu, hataki kunyanyuka. Anaambiwa twende, siendi. Unajua tunasema hatuendi kwa matendo yetu, eh? Sio kwamba unasema siendi, unasema naenda, lakini huna dalili ya kunyanyuka. Ndiyo matendo yetu tunayofanya, ya kwamba umepambwa tayari na vazi tayari, lakini huna shauku ya kuonana na bwana harusi. Huna shauku ya kwenda kwako kwenye makao uliyoandaliwa. Huna. Ni bibi harusi wa ajabu sana. Wakati saa zote bibi harusi katika maandalizi yale, saa zote anawasiliana na bwana harusi, si ndio? Kwamba vipi umeshajiandaa? Suti imekaa sawa? Wewe vipi? Gauni limekutosha? Limenitosha. Uko wapi? Saluni? Wameshamaliza kukupamba? Tunamalizia sasa hivi. Yaani anakuwa anajua kila saa, anajua kila saa, anajua kila saa. Bibi harusi sasa huyu wa kanisa, hata mawasiliano not reachable, namba unayopiga haipatikani, jaribu tena baadaye. Ni nini unajua kinasema hivyo? Pengine umeenda kwa mganga, umeenda kwa hao manabii kwenda kutafuta miujiza. Yesu akipiga anaambiwa not reachable, hapa haipatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye. Kwa sababu kuna mahali umeenda na sio kwa Mungu wa ukweli. Ni bibi harusi hapatikani. Muda wa kwenda kanisani not reachable. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo wewe simu yako itapatikana kwa jina la Yesu. Yesu anapokutafuta atakukuta uko mahali network inashika vizuri. Saa zote ukiwa mahali hapa mtandao uko full, unasomeka mbinguni, na bwana harusi akikuona anajua unapatikana. Saa zote mawasiliano, si maombi ni mawasiliano, au tumesahau? Tunapoomba tunawasiliana na Mungu. Haleluya. Tunawasiliana na bwana harusi ya kwamba mambo yanaenda vizuri leo. Yaani leo sina hamu ya kula leo. Leo ninatamani hiki leo. Anakuletea, si ni bwana harusi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ya kukutana, kiu ya kuwa na watu wake ni shauku ya Mungu. Lazima hii kiu ijengeke ndani yetu. Ni lazima leo tuipokee kiu. Ni lazima leo tuipokee shauku. Ni lazima tuipokee shauku. Nasema hapa nakumbushwa kwa mfano kako kamoja, mtu wa Mungu, ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikaache. Amenibonyeza nisiseme. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiu iongezeke ndani yetu. Iongezeke kiu ya kuwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu ni kutuepusha na ghadhabu iliyo tayari kuujilia ulimwengu. Kutuepusha na ghadhabu ya Mungu, kutuepusha na ghadhabu ya Mungu iliyo tayari kuachiliwa kwa ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Msomaji wangu, soma tu kitabu kimoja, Wathesalonike wa kwanza mstari wa 9 na wa 10. Lakini katika kujisomea unaweza ukasoma Ufunuo 3 mstari wa 10 pia. Soma tu hiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10.
Inasema, kwa kuwa wao wenyewe watangaza habari zetu jinsi tulivyokuwa tarudia.
Amina. Amina.
Kwa kuwa wao wenyewe watangaza habari zetu jinsi tulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni,
Na kumngojea mwanaye kutoka mbinguni
ambaye alimfufua katika wafu,
ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu
naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Ipo ghadhabu iliyoandaliwa kwa ajili ya watu ambao wamemkataa Kristo, na ghadhabu hii iko karibu sana kuujilia ulimwengu, ya kwamba Kristo anapokuja kulitoa kanisa, alinalitoa ili lisifikwe na ghadhabu ambayo Mungu ataiachilia kwa ulimwengu. Ya kwamba kama alivyofanya wakati wa Nuhu, ya kwamba anamwambia Nuhu atengeneze safina, Nuhu akaingia pamoja na watu na maelekezo yote ya Mungu, akaondoka na Mungu akaamua kuigarikisha nchi kwa moto, kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa katika zama hizi ambazo ipo ghadhabu ya Mungu itakayoujilia ulimwengu, kanisa linaondolewa, kanisa linachukuliwa, watu wa Mungu wanatolewa ili wasikumbwe na ghadhabu ya Mungu inayokuja na kuujilia ulimwengu. Ndiyo maana Bwana anakuja kututwaa. Ndiyo maana Bwana anakuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii ghadhabu ni ya Mungu mwenyewe, hakuna anayeweza kuizuia. Haleluya. Ni ya Mungu mwenyewe, analitoa kanisa lake ili liweze kuwa salama. Na sababu ya nne na ya mwisho ni kutuingiza kwenye hatima na urithi wetu. Kutuingiza kwenye hatima na urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii andika tu mistari hii, wala hatutaisoma na nitaeleza tu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Haleluya. Na Luka 22 mstari wa 29 mpaka 30. Lakini unaweza ukasoma pia Luka 12:32. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba upo urithi ambao Bwana ameuandaa kwa ajili ya watu wake. Upo urithi uliotunzwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Miaka yote umeandaliwa tangu kuondoka kwa Kristo, ya kwamba kuna hazina iliyoandaliwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Na sasa Kristo atakaporudi, ni wakati wa kuipokea hiyo ahadi, kuna kupokea huo urithi ambao umeandaliwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Ni urithi usioweza kuharibika. Ni urithi ambao thamani yake hakuna anayeweza kueleza kwa hesabu, kwa mtazamo wa kibinadamu, wala sio kitu kinachoelezeka. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwetu cha thamani tunaweza tukazungumza ni dhahabu, lakini kama Mungu kwa maandiko yake anazungumza sakafu tu, ardhi ndio iliyowekewa dhahabu, itakuwaje ya thamani? Ndio inayokanyagwa. Thamani ya urithi ulioandaliwa ni thamani ya ajabu isiyoweza kununulika kwa fedha. Bwana asifiwe. Ikiwemo uzima wa milele. Ikiwemo uzima wa milele. Nani angaliweza kuununua? Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa uzima wa milele, tumeahidiwa kurithi pamoja na Kristo ahadi za watakatifu wake. Haleluya. Haleluya. Ipokee neema ya kunyakuliwa leo. Pokea uwezo wa kurithi vilivyoandaliwa leo. Pokea uwezo na nguvu ya kukusogeza Kufikia hatima iliyoandaliwa kwa ajili yako. Na Bwana akatufanikishe tuwe miongoni mwa warithi wa ahadi za Mungu ambazo amezikusudia. Bwana asifiwe. Hebu mshike mkono rafiki jirani yako, mwambie mimi ninakwenda kurithi nilivyoahidiwa. Ninavipokea kwa jina la Yesu. Hakuna cha kunikatisha. Lazima nitafika na nitaufikia urithi ulioandaliwa kwa ajili yangu. Na tunakwenda kuomba neema hii ya kuipokea ahadi ya uzima wa milele iliyoahidiwa kwetu. Tunakwenda kumwambia Bwana atukumbuke baada ya tabu za hapa duniani, tuweze kurithi uzima na ahadi zote ambazo Bwana ameziandaa kwa ajili yetu. Unaweza kusimama kwa miguu yako na nikuombe mtumishi wa Mungu Florence uje kutuongoza katika maombi haya. Twende tumwambie Mungu jambo jioni ya leo. Twende tumwambie Bwana atutazame jioni ya leo. Twende tumwambie jambo Bwana, hii neema na makusudi ambayo ni ya Mungu kwenye maisha yetu tuweze kuifikia. Karibu mtumishi wa Mungu, tuongoze katika maombi. Twende tukamwambie Bwana jambo.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunakwenda kuiomba neema ya kumaliza salama. Unaweza ukaanza vizuri, ukaendelea vizuri, lakini ukashindwa kufika mwisho salama. Tunaye Mungu aliyejitangaza ya kwamba yeye ni Alfa na Omega. Ile kazi njema aliyoianzisha moyoni mwako ulipompokea akaifikishe mwisho. Na tutaupokea huu mwisho wakati wa parapanda ya mwisho. Hebu omba pamoja nami, sema: Baba, katika jina la Yesu, nimelisikia neno lako na nimetambua ya kwamba ipo siku utakayokuja kwa ajili ya kunitwaa. Ninaomba niwe miongoni mwao watakaoisikia ile parapanda ya mwisho. Ninaomba neema niwe miongoni mwao watakaonyakuliwa. Ninaiomba neema ya kuepuka jangwa la kuachwa. Ninaiomba neema ya kuepuka aibu ya kuachwa katika jina la Yesu. Maana wakati huo thamani ya wokovu wangu ndipo itakapoonekana. Baba, nisaidie. Hebu nenda mbele za Mungu sasa, mwambie ninaiomba neema ya kunyakuliwa. Ndio wakati ambapo wokovu wako utaonyesha thamani yake. Inawezekana sasa hakuna anayetambua Mungu uliyembeba, lakini kuna majira mpendwa, wakati ambapo thamani ya wokovu wako itaonekana na kutambulika. Ni wakati wa parapanda ya mwisho. Yawezekana ukawa hai au ukiwa umelala, maana neno la Mungu linasema waliolala wataisikia parapanda kwanza na watanyakuliwa na kumlaki Bwana mawinguni. Hebu muombe Bwana akupe neema, mwambie akupe neema ya kuisikia parapanda ya mwisho. Whether utakuwa umelala au utakuwa hai, mwambie akusikizishe hiyo parapanda. Usiwe miongoni mwao watakaopotea, usiwe miongoni mwao watakaobaki, usiwe miongoni mwao watakaoaibika. Baba, tunaomba hii neema jioni ya leo. Tunajua neno lako liloliachilia limeambatana na nguvu, limeambatana na uweza wa kutusaidia ili wakati wa parapanda ya mwisho tuwe miongoni mwao watakao kulaki, ili wakati wa parapanda ya mwisho tuwe miongoni mwao watakao kusikia, ili wakati wa parapanda ya mwisho tuwe miongoni mwao watakaoshangilia na kuimba wimbo wa mwana kondoo. Tunaiomba hiyo neema kwa kanisa lako, maana umesema kutakuwa na makanisa mawili, na moja litatwaliwa na lingine litaachwa. Baba, tunaomba hii neema katika kanisa lako, liwe ni miongoni mwa makanisa yatakayonyakuliwa, iwe miongoni mwa makanisa yatakayosikia parapanda. Tuko mbele zako jioni ya leo, maana tunajua mambo haya hayatendeki kwa nguvu zetu, hayatendeki kwa utakatifu Wetu tunaitarajia na kuitegemea neema yako. Tunaomba uiachilie katikati yetu jioni ya leo. Naomba watumishi wa Mungu tupite mbele. Tunaiomba hiyo neema, tunaiomba hiyo neema. Baba iachilie, Baba iachilie kwa kanisa lake. Baba, naomba upite mbele tunapoomba kwa ajili ya kanisa. Tunaomba hiyo neema, hiyo neema Baba iachilie kwa kanisa. Baba, tunaomba hiyo neema iachilie kwa watu wako. Tunaiomba hiyo neema, oh, iachilie kwa kanisa lako. Tunaiomba hiyo neema iachilie kwa wapendwa wako. Asiwepo wa kubaki, asiwepo wa kupotea, asiwepo wa kuachwa, asiwepo wa kuaibika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu iombe neema, mtu wa Mungu, iombe hiyo neema, iombe neema ya kuwa na mwisho mwema. Oh, waliopata neema, wengine waliondoka wakiwa vitandani. Iombe hiyo neema kwako, iombe hiyo neema kwa familia yako, iombe hiyo neema kwa watoto wako, iombe hiyo neema kwa mume wako, iombe hiyo neema kwa wazazi wako. Mwambie Baba, ninaomba hii neema iachilie kwenye familia yangu, iachilie kwa watoto wangu. Haina maana wewe uende mbinguni kisha watoto wako wabaki duniani. Hakuna maana wewe uende mbinguni wazazi wako wapotee. Hebu jioni ya leo muombe huyu Mungu aliyejitangaza ni Mungu wa neema, muombe neema ya kuwa na mwisho mwema. Na mwisho mwema tunaozungumza ni kuisikia parapanda siku ile ya mwisho. Baba, tunaomba neema ya mwisho mwema kwa watu wako. Baba, tunaomba neema ya mwisho mwema kwa kanisa lako. Baba, iachilie, iachilie jioni ya leo, iachilie jioni ya leo, iachilie jioni ya leo, iachilie jioni ya leo, iachilie kwa watu wako, iachilie kwa kanisa lako, iachilie kwa watu wako, iachilie kwa watu wako, iachilie kwa watoto wao, iachilie kwa familia zao, iachilie kwa wazazi wao, iachilie kwa ndugu zao. Asiwepo wa kupotea, asiwepo wa kukosa, asiwepo wa kuangamia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa ile kazi ya msalaba Bwana, kwa sababu uliuendea msalaba ili yeyote asipotee. Ninaiomba hiyo neema katikati ya watu wako, hiyo nguvu ya msalaba ikaliokoe kanisa lako, hiyo nguvu ya msalaba ikawaokoe mama hawa, ikaokoe na uzao wao, ikaokoe waume zao. Hiyo neema ya msalaba ikawaokoe wa baba hawa, ikaokoe watoto wao, ikaokoe na wake zao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu iombe neema. Neema ndiyo tunayohitaji. Iombe neema ya mwisho mwema. Na usisahau kuomba ombi hilo. Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya uzao wako, omba kwa ajili ya ndugu zako, omba kwa ajili ya wazazi wako. Iombe neema. Oh, uepuke jangwa la kuachwa. Hakuna maisha yatakayokuwa yamejaa mauchungu na maumivu. Hakuna maisha yatakayokuwa yamejaa majivuno. Kama utabaki, kama utaachwa, hakutakuwa na majuto makubwa zaidi ya yale ya kuachwa. Hebu muombe Mungu akupe neema. Muombe Mungu akupe neema jioni ya leo. Mwambie Baba akupe neema. Anasema yeye amejaa neema, yeye amejaa rehema, na kila tunachokipokea ni kwa sababu ya neema yake. Tunaingia mbingu kwa neema, tunarithi urithi wetu kwa neema. Oh, tunaenda kukaa naye kwa neema. Mwambie iachilie hiyo neema kwako. Mwambie akupe neema. Inawezekana yako mengi ambayo adui ameyaleta kukuzuia, lakini jioni ya leo iko nguvu ya msalaba inayoweza kuondoa kila vizuizi, inayoweza kuondoa vikwazo, inayoweza kuondoa milima mirefu, ili tu uweze kupenya, ili tu uweze faida ya wokovu wako, vinginevyo haina maana. Kwa nini leo uko kanisani? Ukishindwa kuisikia parapanda ya mwisho, hakuna maana ya kuwa kanisani leo, hakuna maana ya maombi ulio nayo, hakuna maana ya kumtafuta Mungu. Maana ya wokovu wako itajulikana wakati wa parapanda ya mwisho. Na ndiyo maana ng'ang'ana, ng'ang'ana na Roho Mtakatifu, maana kuna watu wanapokea neema, kuna watu wanapokea neema, kuna watu maombi yao yanafanyika kumbukumbu, na Mungu atayafuatilia na Mungu atayaangalia. Itafika wakati wa mwisho wa safari yako, hautapotea. Aidha utalala katika Bwana au utaisikia parapanda na utabadilishwa ufanane naye. Baba, asante kwa neema unayoiachilia kwa watu wako, maana hakuna atakayesikia parapanda bila neema. Hakuna atakayeingia mbingu pasipo neema. Neema yako ndio inatuwezesha, na tunaiomba hiyo neema jioni ya leo. Kama mawakala wa neema hii, e Bwana, tunaiachilia kwa kanisa lako, maana tumeshuhudia ukiwavusha wazazi wetu, tumeshuhudia neema hii ikitenda katikati yetu. Baba, tumeishuhudia neema hii ikiwavusha wengi kwa mikono yetu. Oh, jioni ya leo tunaiachilia kwenye madhabahu yako. Jioni ya leo tunaiachilia kwa watu wako. Hakuna atakayepotea, hakuna atakayeangamia, hakuna atakayeaibika. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante kwa sababu wewe ni mwema. Sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sante maana hakuna aliyejiungamanisha na madhabahu hii atapotea Bwana. Sante kwa sababu kila uliyempanda katika nyumba hii, oh, ataisikia parapanda ya mwisho. Maana wewe ni Baba wa neema, maana wewe ni Baba wa rehema, maana Bwana unatenda, maana Bwana unafanya. Ninakushukuru Bwana, maana hakuna mwanamke wala mwanaume wala mtoto atakayepotea kwa jina la Yesu. Asante kwa neema ya ajabu. Asante kwa neema ya ajabu. Mwambie Bwana asante. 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 Maana neno lake huwa halimrudii bure. Lazima liyatimize mapenzi yake. Na jioni ya leo halijamrudia bure. Mapenzi ya Mungu yanakwenda kutimia. Oh, unapomshukuru Mungu, wale tulisema tutaomba kwa ajili yao, kiwa ni wagonjwa, naomba uchukue nafasi na upite mbele. Na tunakwenda kumuita Mungu anayeponya. Tunakwenda kumuita Mungu aliyeuendea msalaba. Tunakwenda kumuita Mungu aliyeyatoa maisha kwa ajili yetu. Anasema yeye ni Mungu aponyaye. Naomba upite mbele. Na mkiwa mnapita mbele, nataka nikupe ushuhuda wa neema hii inayotenda kazi. Haleluya. Tumeshuhudia neema hii ikiwavusha wazazi wetu. Tumeshuhudia neema hii ikiwavusha watu wengi ambao Mungu aliwapitisha kwenye mikono yetu. Tumeishuhudia hii neema ikiwapa watu mwisho mwema. Inawezekana walikuwa hawajaokoka, lakini wanapofika mwisho wa safari yao, ipo neema ambayo imewavusha. Oh, hebu tembea nayo kwa jina la Yesu. Tembea nayo kwa jina la Yesu. Usiende mbinguni peke yako ukaacha uzao wako. Usiende mbinguni peke yako ukaacha wazazi wako. Maana wakati kanisa limenyakuliwa, kuna watoto watabaki wakitafuta wazazi wao. Maana wakati kanisa limenyakuliwa, oh, kuna washirika watatafuta mchungaji wao wasimuone. Maana wakati kanisa limenyakuliwa, kuna wazazi watabaki watatafuta wazazi wao. Tunaiomba hii neema, haleluya, oh, ya kunyakuliwa sisi na wazazi wetu na watoto wetu na waume wetu na wake zetu.
Hali zao za kiroho zisikutishe. Wewe omba kwa ajili yao, waombee mwisho mwema. Inawezekana leo ni walevi, lakini maombi yako yatamfanya Mungu afanye jambo katikati ya maisha yao. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu maana ameiachia neema hii. Ameiachia neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Ameiachia neema hii. Hakuna atakayepotea. Mungu atakuwa akisema na Baba juu ya safari ya kila mmoja ikiwadia, ili tu asipotee. Atamfunulia ya kwamba ni majira ya huyu na mtwaa, maana lazima twende mbinguni, na ni majira ya wengi kurejea kwa Baba. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Tunakwenda kuomba kwa wagonjwa. Tumefanya agano na Mungu mchana wa leo. Tumefanya agano naye mchana wa leo. Haijalishi jina la ugonjwa, lakini tumewaletea Mungu anayeponya. Tumewaletea Mungu anayefungua. Maana ni furaha yake kutuponya. Ni mapenzi yake kutufungua. Ni mapenzi yake, anatufurahia tukiwa wazima, kwa sababu aliuendea msalaba. Na nitakwenda kukuongoza kwa maombi haya, kisha watumishi wa Mungu watakwenda kuomba na kuweka mikono yao juu yako. Bwana asifiwe. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ile kazi ya msalaba, na kwa sababu ya msalaba ninapokea uponyaji wangu, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ninakuja mbele zako nikiziomba rehema, nikiomba toba, maana umesema unaponisamehe dhambi unaniponya na magonjwa yangu. Na kwa sababu wewe ni wa rehema, na kwa sababu umenisamehe, ninaupokea uponyaji kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba tuombe kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu pamoja na kwamba wewe ni Mungu mponyaji, pamoja na kwamba wewe ni Mwokozi, pamoja na kwamba wewe ni mkombozi, lakini wewe ni mponyaji pia. Lakini wewe ni mponyaji pia. Kwa jina la Yesu ninaamrisha kila ugonjwa kwa jina lake uondoke kwa jina la Yesu, uondoke kwa jina la Yesu, uondoke kwa jina la Yesu. Naachilia uzima wa kimungu, naachilia uzima wa kimungu, naachilia uzima wa kimungu katika jina la Yesu.
Ndani yako ninatangaza uhuru katika jina la Yesu. Kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni linang'oka sasa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninang'oa kila mateso, ninang'oa kila maumivu, ninang'oa kila mahangaiko, kila pando la ibilisi kwenye mwili wa Bwana. Kuanzia sasa ninatangaza uponyaji, ninatangaza uhuru katika jina la Yesu. Nenda na ukafanikiwe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliyesema waacheni watoto wadogo waje kwangu wala msiwazuie, na ukasema Bwana, ili mtu aingie katika ufalme wako imempasa kuwa kama mtoto mdogo. Namleta mtoto huyu, e Bwana, nikiomba damu yako inaonena mema ikamiminike kuanzia utosi hata unyayo wa miguu yake katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba uponyaji, uponyaji wa roho, uponyaji wa mifupa, uponyaji wa damu katika jina la Yesu. Ninang'oa kila pando la adui, ninaharibu kila pando la adui, kila mateso, kila uganga, uchawi, kila nguvu za giza ninazing'oa ndani ya mtoto huyu. Ninakata kila connection, kitovu cha wazazi wake, kitovu kinachomuunganisha na uharibifu, ninakikata kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza huru Bwana, mtoto huyu apokee uzima, uzima timilifu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu.
Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Kila kifungo kikakatike sasa, kikakatike sasa. Ninakata kila vifungo vya magonjwa, vifungo vya mateso katika jina la Yesu, viondoke sasa katika jina la Yesu. Ninakudisconnect, ninakata kila connection inayokuunganisha na mateso, ninakata kila kamba, kila minyororo ya mateso katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakata kila connection, ninakata kila connection, kila roho za magonjwa, hilo vazi la magonjwa ninaliteketeza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kawe mzima katika jina la Yesu. Sasa kwenda kukaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante Bwana kwa ajili ya binti huyu. Kila asili ya magonjwa na mateso inayotoka kwa wazazi wake, Baba, ninamtenga nayo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimeingia ndani ya mwili wake kupitia ndoto, ninakiharibu, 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 ninakiharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kinachomuunganisha na mateso, ninakata hizo kamba, hizo kamba zikuachie sasa. Kila mnyororo wa mateso kuachie katika jina la Yesu. Shetani achia kuanzia utosi hata unyayo miguu yake. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto kuanzia utosi. Achilia sasa, achilia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mateso, ewe roho ya magonjwa, achilia kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza binti huyu yu mzima, yu huru katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa neema, Mungu mtakatifu, tazama mateso ya binti huyu Bwana, tazama kilio chake usiku na mchana. E Mungu naye ganga, wewe uliye tabibu wa kweli, Baba mtakatifu, ninaomba damu yako e Bwana ingie sasa kwenye damu ya mwili wake, ikabadilisha kila kilichoharibika ndani yake, kila kilichoharibika ndani yake Bwana mtakatifu kikaumbwe upya katika jina la Yesu. E Bwana, wewe ni mfinyanzi. Sasa e Bwana, ninaomba uzima ndani ya binti huyu, ninaomba uzima ndani yake. Kila kiungo kilichoharibika kikafinyangwe upya, kikafinyangwe upya, damu yake ikaumbwe upya katika jina la Yesu. Viungo vyake vikaumbwe upya katika jina la Yesu. Tumbo lake Bwana likaumbwe upya, kila mateso kwenye tumbo lake Baba yakakauke, yakakauke maumivu na mateso haya katika jina la Yesu. Asante Bwana
Uzima wako juu yake.
kwa sababu hata kushuhudia uweza na ukuu wako. Ninalibariki jina lako Mungu mtakatifu.
Kila nguvu ambazo zimekuwa zikimfuatilia ninamtenga nazo kwa jina la Yesu. Namtenga nazo kwa jina la Yesu. Namtenga nazo kwa jina la Yesu. Ninatenga, ninakata kila nguvu ambayo imeunganishwa kwake, nikikomesha roho zote za mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naachilia moto wako ndani yake, naachilia moto wako ndani yake, naachilia moto wako ndani yake. Teketeza kila kazi za adui, teketeza kila kazi za adui, teketeza kila nguvu za adui katika jina la Yesu. Na kutenga na kila roho za mateso, na kutenga na roho zote za mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile neema ya wepesi ninaiachilia kwake, naiachilia kwake, ya kutenda mambo kwa wepesi, naiachilia kwake kwa jina la Yesu, naiachilia kwake kwa jina la Yesu. Kila ugumu uliosimama kwenye maisha yake Ondoa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, unayeondoa kila milima mirefu, ondoa kila mlima kwenye maisha yake, ondoa kila mlima kwenye maisha yake, ukamkumbuke e Bwana.